James Nahwanga Osogo mwenye umri wa miaka 90 ni waziri wa pekee aliye hai miongoni mwa mawaziri wote wa baraza la kwanza la mawaziri nchini Kenya katika serikali ya hayati Rais Jomo Kenyatta na pia mwandani wa karibu wa hayati Rais Kibaki. Osogo alisoma na hayati Kibaki kwenye chuo kikuu ama chuo cha walimu cha Kagumo na kisha wote kuteuliwa na Rais Kenyatta kuhudumu katika baraza lake la mawaziri. Osogo amekuwa rafiki wa karibu sana wa Kibaki na wamekuwa wakikutana mara kwa mara hadi uzee ulipowatenganisha. Willy Lusige alimtembelea nyumbani kwake eneo la Port Victoria katika kaunti ya Busia.
This yeah, correct.
Kama kuna anayefahamu uzito msemo ujana ni moshi unapofuka haurudi, ni mzee James Nahwanga Osogo mwenye umri wa miaka 90. Anakumbuka ujana wake na rafiki wake wa karibu marehemu rais wa tatu wa taifa la Kenya Mwai Emilio Kibaki.
Mzee is actually here.
Wawili hao walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 53.
Age bracket to the late Kibaki.
Licha ya Rais Kibaki kuondoka baadaye kwenda kusoma nje ya nchi, walikutana tena miaka kadhaa baadaye baada ya taifa la Kenya kupata uhuru, huku hayati rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta akiwateua marafiki hao wawili kama mawaziri kwenye baraza lake la kwanza la mawaziri.
He was appointed Assistant Minister for Commerce and Industry, and I was appointed Assistant Minister for Information.
Kibaki, and then who is this?
Licha ya uzee wake, Osogo akikumbuka walivyokutana mara kwa mara kama mawaziri na kutagusana sana na kumtaja Kibaki kama msemaji mzuri kwenye mijadala ya bungeni.
We used to meet in Parliament, we used to go to the parliamentary bar and so on.
Osogo hakijamtoka kichwani kisa ambapo Kibaki akiwa waziri alimtembelea kwake katika eneo la Port Victoria kuhudhuria mchango wa harambee, ila kabla ya ndege kutua, rubani akiwafahamisha kuwa Kibaki alikuwa anaugua na alihitaji daktari katika uwanja wa ndege, na hali ilipokuwa mbaya ikimbidi kurejeshwa Nairobi.
Medical people went and saw him and advised that he should fly back.
Kando na kumkumbuka Kibaki, Osogo aliyekuwa mwandani wa marehemu Rais Jomo Kenyatta na mojawapo ya watu walioalikwa katika ubatizo wa rais wa sasa Uhuru Kenyatta, akimtaja mkewe Rais Kibaki kama mtu ambaye alikuwa anaogopa sana mawaziri waliohudumu na Kibaki kwenye baraza moja.
Lucy was a bit reserved to other ministers. She could only quarrel with small people.
Karne kadhaa baada ya kuwa marafiki, Kibaki alipoibuka mshindi wa urais mwaka 2002 walikutana mara kwa mara.
We were in a jam just along Kenyatta Avenue, and Kibaki's motorcade came and actually stood right next to Mzee, and they greeted each other.
Ila ikimbidi Osogo kumwandikia barua Rais Kibaki baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 kumuonya kuhusu kuzembea kwake kazini na kuwaacha mawaziri kutoa hoja tatanishi kwa umma kama alivyonakili kwenye kitabu chake cha The Honorable Deeds, kando na kumtaka kusuluhisha mzozo wa mpaka wa Ziwa Victoria baina ya Kenya na Uganda.
So I just advised him to take the mantle of leadership.
He doesn't go on to say how Kibaki responded and whatever transpired, but I know Kibaki responded.
Osogo ambaye anauguza uzee wake nyumbani kwake akimtaja Kibaki kama msomi wa pekee ambaye aliwahi kuboresha uchumi wa taifa hili.
I don't think there will be somebody like him.
Osogo aliwahi kuhudumu kama waziri wa kilimo, afya, habari, mifugo na wizara nyinginezo.
I am now confined to the chair. I should be already there, but my son was there.
Mzee James Osogo alikuwa na bahati ya kuwa katika baraza la kwanza la taifa la Kenya na mwandani wa karibu wa Kibaki. Amebakia tu na kumbukumbu za siku zao walizokuwa katika uongozi. Willis KTN News, eneo la Port Victoria katika kaunti ya Busia.
Bila shaka ni kumbukumbu za kuenziwa hapo na Bwana Osogo. Tukiendelea, kwaya Ikulu ni mojawapo ya vikundi vya burudani vilivyoanzishwa wakati wa utawala wa Rais